Haleluya. Kuinuliwa kwako kupo pale pale, uzima na uponyaji upo hapo hapo, mabadiliko ya madhihirisho yako hapo hapo, lakini mpaka uyajue. Usimpe ibilisi aendelee kuwa mmiliki halali wa hatima yako. Ruhusu uweza wa Mungu uanze kukufanya uwe wewe kwenye yale ambayo unatamani uwe nayo. Ona, watu wengi wanahangaika leo mpaka wamefika hatua wamekata tamaa, wanadhani Mungu hana uwezo wa kuwafanyia chochote wanachokitaka. Mimi nimekuwa na imani sana. Una imani sana kwa kiwango kipi? Kiasi kwamba ungekuwa na imani sana lazima yangetokea. Mwenye imani huwa hayakai hayasitokei. Kila mwenye imani anachoamini kutoka kwa Mungu lazima kitokee kwa wakati huo. Lakini ukiona kitokee, imani yako iko wapi? Ni chache, haijafikia kiwango cha kukishinda kinachokusumbua. Amen. Ukitaka kujua, ona walipoamini, walipokuwa, kuna watu kwenye maandiko yapo, alikuwa kila siku anaenda kanisani, kila siku anakwenda, lakini wakimuuliza vipi, naamini, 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 lakini alichokuwa anakitaka alikuwa akipati. Siku alipoamini kweli, maandiko yanasema muujiza ilitokea, mambo yalikuwa anataka yalikuwa. Jambo lolote ukikuta alitokea, imani yako ndogo haijafikia kiwango cha kupambana na hicho kinachokusumbua ikakishinda. Kwa unajikuta imani yako inaenda inashindwa kwenye lile linalokusumbua wewe. Kwa leo nataka mtu mmoja mmoja aanze kutafuta nguvu kwa Mungu, amini uwezo wa Mungu ni mkuu kuliko kinachomtumbua yeye kwenye moyo wake. Alafu huwa naamini katika imani hakuna ambaye ni mtu wa kawaida. Kila mmoja ana uwezo na nguvu za Mungu zinazofanya kazi katika ndani ya yeye, katika roho zaweza kufanya kazi ndani ya kila mmoja kulingana na imani aliyonayo na kwa kila anachokitaka kiwepo kwenye maisha yake. Nakwambia hata kama walikulogea wakakufanyizia katika kutoa sadaka za watu, wakachinja kwa ajili ya kukulogea wewe, kwa imani ukiwa nayo, hata kama kafara ile ilikuwa ina nguvu, inavunjika, kwa sababu Kristo Yesu ni nguvu inayozidi kafara zote. Hujawahi kuona watu wanaapia huyu anakufa kesho, anakufa kesho, lakini ikiwa wanamsemea anakufa kesho, ni mtu wa imani, hafi. Wanakuta kesho ndo anaendelea kuwa imara zaidi. Wakisema vitu vyake tumeviroga vimekauka, kesho havitakuwepo, wanakuta kesho ndio vinachanua zaidi. Hauhitaji wewe kuwa mtu wa kawaida. Hauhitaji kuwa mtu wawe wanakuangalia sema huyu ameokoka lakini hamna kitu. Hauhitajiki kuwa watu wakuseme hivyo, wanakuhitajika wewe uwe na vitu vinavyoonyesha kuhusu wokovu wako. Yaani ina maana ukitoka hapo ukisema kesho majira kama haya itakwenda kununua gari zuri la kifahari, wakute kesho umenunua bila kujali ulikuwa na shilingi ngapi mfukoni. Wakute kesho unasema kesho majira kama haya inaanza ujenzi, wakute kesho unamwaga malori ya mchanga na mawe. Lakini wakikuuliza vipi, inajisikia sikia vibaya, sielewi, na zoruba inanipiga piga zoruba. Muombe ombe ombe wapendwa, muombe ombe kidogo, mnisaidie kuomba. Wanaangalia, tutakuombea, tutakuombea. Wanakutia moyo, hawezi kukuombea. Ongeza imani yako, omba. Tutakuombea, unangojea watakavyokuombea, unaenda kulala. Kuna mmoja atakuombea hapo kweli? Mwangalie jirani yako, hivi unaniombeaga? Uone kama ni kweli. Akuombee wapi? Ha. Ye mwenyewe ana vitu vimekwama. Ameomba ndio hivyo tena. Mimi niko hapa ndo nawaombeaga. Lakini siwezi kukuombeaga tu, nataka na wewe uinuke kwa imani uombe. Umwambie Jehova, kama vile ninavyopaza sauti mtumishi wako, nami niko hapa. Lile nalosema ni la kweli. Niko hapa, yale nakuomba huko ni kweli, nisaidie, naamini. Hey, unafikiri Bartimayo angeweza kumwita Yesu kama hakusikia kama anapita?
Alijua huyo anaombeaga watu, naye akapiga kelele kwamba hey, we Yesu! Yesu anasema nini? Nini tena? Waliposema nini tena ndo akamwambia mwana wa Daudi njoo nirehemu. Yesu akasema hey, ni nani tena? Bartolomayo. Bartolomayo yani. Mleteni. Anakwenda. Ehe, maombi yako nini? Nataka nione. Lakini kumbuka alikuwa Yesu anapita kila siku hiyo njia. Na alikuwa anasikia Yesu anafungua watu wana vipofu, wanaponywa waliokuwa walemavu, walikuwa wamekufa wanafufuka. Alikuwa anasikia anapita kila siku. Kwani Yeriko si Yesu anapita kila siku hapo kwenda Yerusalemu? Ilikuwa ni njia yake. Sasa siku hiyo Bartolomayo akaona anachelewa hivi kila siku nitabongesha tubakuli mpaka lini? Maana akajua ndo maisha yake. Kama vile ambavyo wewe tatizo naliweka ni maisha yako. Gongesha kibakuli, lakini leo jua Yesu yuko anapita sai. Paza sauti mwambie Yesu niko hapa. Yule akasema, ha? Ili bakuli nitakaa nalo mpaka lini la kuombea ombea pesa? King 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 king. Msaada, mimi ni mlemavu sioni macho. Msaada, sina uwezo wa kuona. Msaada. Lakini habari za Yesu walikuwa wanasikia anapita, vipofu wanaona, viwete wanatembea, maskini wanahubiriwa habari njema, waliokufa wanafufuka. Na kila siku anapitaga hapo. Bartolomayo akasema, hivi kati ya Yesu na kuombaomba kipi kizuri? Akasema, bora aniponye, nitakuwa na uwezo wa kufanya chochote mwenyewe. Ndio siku ya Yesu anapita. Ina maana ndani ya moyo wake alikuwa amejiwekea, siku akipita tu hapa lazima afanye kitu kwangu. Kwa Yesu anapita tu mba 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 mba, shindo linasikika la imani kwamba kuna mtu anapita, sio wa kawaida. Sio kwamba eneo lile walikuwa wapiti watu, walikuwa wanapita, lakini kupita kwake kulikuwa na mguso kulingana na kile alichokuwa ametarajia apate. Kwa kukawa na mawasiliano, anapita yule kuna msema atapita. Hata wewe mwenyewe fikiria siku moja, tazamia moja kwa imani, alafu wewe mwenyewe umejiongelesha. Siku kile kitu kinapita mazingira hayo, lazima utasikia connection. Ulichokuwa unakitaka ndio kinapita saa hicho, ndio kinapita. Utafungua macho, jamani kuna nini? Kuna kitu. Ah, ndio maana nilisikia moyo. Mmenielewa eh? Sasa Bartolomayo taarifa zikamfikia kwamba anapita uliko unasema akipita utaongea naye. Akapaza sauti akauliza yule mtu, we nani anapita mazingira? Ila ahakikishe kinachoongea ndani ya moyo ndio hicho hicho atakachosema huyu mtu. Wakamwambia ni Yesu wa Nazareti anapita hapa. Eh? Ni Yesu wa Nazareti anapita. Akapaza sauti akasema, we Yesu, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, okay, kuna mtu anataka apate kurehemiwa. Nini sasa nikutendee? Nataka nione. Basi haikuwa ngumu kwa Yesu kwa sababu imani yake ilikuwa tayari, saa nyingi alikuwa nayo na alikuwa ameitazamia muda mrefu. Akapewa, akaona.